La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la kwanza, kipindi cha Noeli, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 7 hadi ya 10. Na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya 35 hadi 42. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake. Akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawaambia, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile. Nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake Petro au jiwe. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Unamtafuta nani? Unamtafuta nani? Unamtafuta nani? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninawaalikeni nyote tutafakari pamoja maneno haya ya maandiko matakatifu siku hii ya leo, hasa katika sehemu hii ya Injili takatifu siku hii ya leo, ambayo inatupatia mwaliko wa kumtazama mwana kondoo wa Mungu. Hakika dhana hii inajibu swali letu ya kuwa unamtafuta nani? Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, sehemu hii ya maandiko matakatifu tuliyokwisha kuisikiliza hivi punde, tumesikia wazi habari za Yohana akiwa na wanafunzi wake wawili. Na moja kati ya wale wanafunzi wawili waliokuwako pamoja na Yohana alikuwa ni Andrea nduguye Simoni Petro. Yohana alikuwa pamoja na wale wanafunzi wake wale wawili, alimwona Yesu akitembea, naye alipokwisha kumwona akasema, "Tazama mwana kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wake walipomsikia akinena maneno hayo, wakamfuata Yesu. Yesu alipogeuka nyuma na tazama, akawaona wale wanafunzi wawili wakimfuata, akawauliza akisema, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Yesu akawaambia, "Njooni nanyi mtaona." Nao wakaenda wakaona akaapo, wakakaa hapo siku ile yote. Baadaye Andrea akamwona Simoni nduguye, akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Andrea akamchukua Simoni nduguye akampeleka kwa Kristo. Naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohane, nawe utaitwa Kefa," tafsiri yake ni Petro au jiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, swali hili bado linakuja kwetu likituuliza kuwa, je, unamtafuta nani? Ndugu zangu wapendwa, leo katika tafakari hii naomba tujifunze mambo makubwa matatu ambayo yatatusaidia hasa katika kufafanua Na kujua hasa ni nani ambaye tunamtafuta. Na ndio maana mwanzo wa mwaliko wa tafakari hii niliwauliza swali ya kwamba je, unamtafuta nani? Mimi na wewe tunamtafuta nani? Mambo haya matatu yawe kielelezo cha tafakari hii, yatujenge kimaisha, kimwili na kiroho na kiakili pia, hasa katika safari ya kumfuata Kristo mpaka mwisho tutakapokufa. Moja, Yohana alifanya hasa kazi kubwa mbili. Moja ni kumwona Yesu na mbili ni kumuonesha Yesu kwa wanafunzi wake. Mara nyingi tumekuwa tukihangaika sana katika maisha yetu, tukitumia nguvu nyingi na kubwa sana na kutafuta mahitaji yetu ya kila siku kama vile chakula, malazi na mavazi. Mara nyingine hata mali mbalimbali kama vile magari mazuri na vitu vyote vizuri vya ulimwengu huu viupendezavyo uso wa dunia. Muda mwingine mpaka hatulali usingizi bila kuvipata vitu hivyo. Lakini je, ni kwa jinsi gani tumejitahidi hasa katika kutumia nguvu zetu nyingi na juhudi zetu zote katika kumtafuta Yesu? Ni mwaliko kwetu wa kuchukua hatua hasa ya kuongeza nguvu zaidi ya kumtafuta Yesu Kristo mpaka tumpate kama ndugu yetu Yohana alivyofanya, kwani ndiye tutakayeishi naye milele, kuliko kutumia nguvu nyingi kuhangaika na kupoteza nguvu nyingi kutafuta mali za muda mfupi na zinazopita tu bila kudumu. Jambo la pili, Andrea na mwenzake walipooneshwa Kristo machoni pao, papo hapo walimfuata Kristo Masihi, wala hawakurudi nyuma. Hawakukumbuka familia zao wala mali zao, bali walimfuata Kristo moja kwa moja. Ndugu zangu, zipo nyakati ambazo ndugu zetu wanapotuonesha Kristo katika maisha yetu, je, tumempokea mapema au tumekuwa na visingizio vingi? Au wadhifa wetu na mali zetu zimetuzuia kumfuata Kristo? Leo Kristo anatutaka mara tusikiapo habari zake tugeuke mara moja na kumfuata yeye. Na jambo la tatu, Andrea mara baada ya kumwona Yesu aliondoka na kwenda kumwambia ndugu yake Simoni ya kuwa amemwona Masihi. Naye Simoni alipokwisha kusikia habari hizo hakusita, mara akanyanyuka akaenda kwa Kristo akamfuata. Naye Kristo akampokea kama mtoto wake mpendwa. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni mwaliko kwetu sisi pia leo tuliomtambua na kumpokea Kristo Yesu katika maisha yetu kuwa ndiye taa ya maisha yetu, Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Nasi pia tunapaswa kuwapeleka watu wengine kwa Yesu Kristo ili wapate uzima wa milele, si ndugu zetu tu, bali kwa watu wote wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa, ili maneno ya Zaburi yapate kusikika na yapate kutimia kama mzaburi anavyotuambia sura ya 98 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi ya 9 ya kuwa miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Hivyo ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunavomtafuta Kristo, tunapomtamani Kristo, tunapotamani kukaa naye Kristo, tuombe neema ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu ili daima siku zote itusaidie kutambua hasa tunayemtafuta ni nani, tukitambua ya kuwa Kristo ndiye tunayemtafuta kwa bidii zote mpaka pumzi ya mwisho, Mungu atakapotuita kwake kwenye uzima wa milele. Kristo tumaini letu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Simon Mhanga wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno